Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tumeona kazi aliyoifanya. Mimi nipo huku kwenye maeneo ya vivutio vya utalii Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, naona flow ya watalii ilivyo kubwa kabla ya msimu na sasa tunaona msimu umeshaanza. Na miongoni mwa huduma muhimu katika mnyororo mzima wa biashara ya utalii ni malazi na chakula. Nyinyi kama COLTERRA mmejipangaje kuhakikisha wageni wote wanaofika katika ardhi ya Tanzania wanapofika katika maeneo yenu ya malazi na chakula wanaiona ile thamani ya fedha ambayo wanalipa, kwa sababu wanalipa pesa nyingi na unakuta wamejikusanya muda mrefu?
Sisi kama COLTERRA Hotels and Tents tumejipanga vizuri, tuna watu ambao wako so well trained, service yetu ni nzuri, tunajali wateja wetu. Mtu akifika pale kwetu, huduma tutakayompatia tunajua kwamba hatokaa siku moja, kama amepanga kukaa siku 2 atakaa wiki moja.
Na itakumbuka kwamba mgeni anapofika piga ua, lazima ale, lazima alale, na akila vizuri na akaamka vizuri, ndio pengine anaweza akaongeza siku za kuishi,
Akaongeza siku nyingine
za kukaa, ile wanaita homestay.
Yeah, aka extend, huwa tunasemaga na
Aka extend mashamshami yale ya kuhakikisha beyond the expectation.
Tumejipanga mfano kwa kama Zanzibar tumepanga kama ni beach resort, kwa tumejipanga kuweka activities za kwenye maji, tumejipanga vile vile kwa sababu tuko karibu na Jozani Forest, kwa tumejipanga vile vile kufanya tour kwa wateja, kwa wageni hapo, kwa kwenda kwenye butterfly tours. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kupromote zaidi pia Zanzibar.
Kumekuwa na tabia ya mahoteli haya makubwa makubwa kama yenu haya COLTERRA kupika chakula cha kizungu. Package ya chakula cha African dish ipo kwa namna gani? Watu waje wale dagaa, msusa, msanzu na mambo hii ikoje huko?
Hizo tunazo katika menu zetu, zipo ambazo tumeandika kabisa African dish ambazo zipo, mtu akitaka anapikiwa makange, unapikiwa ugali, unapikiwa mpaka wazungu wengine wanaoda saa ingine, nataka maharage, nataka yapo maharage yapo, kwa tunapika, sio kwamba hatupiki. Kwa tunamsikiliza mteja na kile ambacho yeye anataka, tunamconvince akitaka kujaribu cha Kitanzania, tuko vizuri katika hilo swala. Na tuna hii ya Tented Lodge ambayo tunafungua Saadani National Park, kwa sababu najua Saadani ni mbuga pekee ambayo imekutana na bahari. Kwa ni mbuga imekutana na bahari. Yeah. Kwa ni kitu ambacho so unique. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kuitangaza Saadani National Park. Kwa hiyo tunatengeneza luxury lodges, luxury tents ambazo zitakuwa kama 10 ila beachfront, na pale tuko pembeni ya kijiji cha kinaitwa Buyuni ambacho wao yani tunataka tuipromote pia kile kijiji kwa kuonesha uhalisia, yani kiko very natural, ni hakijakuwa kina kitu chochote ambacho modern. Kwa hiyo ina maana wageni wakija pale watakuwa wanaenda pale kijijini kutoka tume organize na baadhi ya wamama pale kuwasaidia ambao watakuwa wanapika chakula cha Kitanzania. Mtu akitaka kwenda kule kwenye kijijini pale anaonja kile chakula cha Kitanzania kihalisia kimepikwa katika ile chungu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.